Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste wilayani Mpwapwa wameandaa kongamano kubwa la maombezi la kuikomboa wilaya ya Mpwapwa lijulikanalo kwa jina la Yote Yanawezekana kwa Mungu, ambayo kwayo limelenga kuifungua Mpwapwa na vikwazo vyake vyote. Akiongea mmoja wa waandaaji wa kongamano hilo Bi Natalia Hemedi amesema ya kwamba wameamua kuandaa kongamano hilo lililobeba kauli mbiu ya yote yawezekana kwa Mungu, lenye lengo la kuombea amani, lakini pia kuondokana na changamoto mbalimbali zikiwemo za ukatili wa kijinsia, mauaji ya watu na kwa watoto. Na amesema kwamba pia ni kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani.
Mbele za Mungu tumeona dunia kwa jinsi inavyoenda, tunasikia mambo mengi katika vyombo vya habari ambavyo mauaji mengi yanatokea, watoto kutekwa na mambo mengine mengi. Tukaona ni vyema tuende kwa Mungu tuweze kuomba kwa ajili ya mji wetu wa Mpwapwa. Tunaomba ili kukomboa mji wetu wa Mpwapwa. Mpwapwa ni mji ambao umeanza zamani sana na ni mji ambao tunausoma hata katika historia ya kidunia, lakini ni mji ambao hauja expand, haujakuwa kwenye biashara. Watu wamekamatwa kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kila aina. Kwa hiyo tumeona tuombe ili Mungu aweze kuifungua Mpwapwa, maana neno la Mungu linasema katika Nyakati ile 7:14 kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutii, wakiniomba mimi Bwana nitaiponya nchi yao.
Aidha, mmoja wa wakazi wa Mpwapwa na mhubiri katika kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema.
Lucas Nyaite ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano hili la maombi. Pekee sana tunamshukuru Mungu aliyetupa neema kwa ajili ya kuandaa kitu kikubwa hiki kwa ajili ya mji, na tumefanya jambo hili kutokana na kwamba tunapokaa kwenye mji huu mambo yanavyoenda sisi haturidhiki, na sisi kama watu wa Mungu hatupaswi kulalamika kama watu wa mataifa wanavyokuwa wanalalamika. Tunapoona mambo hayaendi, basi sisi tunapiga magoti kwa Mungu, na Mungu anapotupa maelekezo ndipo tunapokuja tunafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo tupunguze kulalamika kwenye jamii, na matokeo yake huo muda wa kulalamika tutumie kuombea mji wetu, alafu Mungu mwenyewe ndiye ataigusa serikali kwa ajili ya kufanya vitu kwenye mji wetu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu atafanya mambo kwa ukubwa kwa ajili ya mji wetu.
Mungu ametuweka sisi watumishi kwa ajili ya kumlilia yeye, si tu kwa ajili ya Mpwapwa, lakini pia kwa ajili ya dunia nzima, na kwa ajili ya watu ambao wanaishi hapa duniani waweze kuwa na maisha ya amani. Tunaona ukatili unaongezeka, watu wanauana, vitu vingi vinatokea, mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hatuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaifanya isipokuwa ni kumwomba Mungu.